Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
E bana, kuna mambo unaweza usielewe kabisa katika vita hivi vya Irani na Marekani, na kama umekuwa ukifuatilia kwa karibu sana taarifa zetu ama hata mfuatiliaji wa insights juu ya mzozo huu wa Irani na Marekani, ulimwengu mzima kwa hivi sasa unazungumza juu ya vita hivi, na kumekuwapo na mambo kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakijiri na kutokea wakati vita vikiendelea, yani makombora yakiendelea kurindima na watu wakiendelea kuuawa, watu wakiripotiwa kujeruhiwa, miundombinu, mali zikiathirika vikali. Sasa vita hivi kwa uhalisia kabisa, chanzo na mchokozaji mkuu ni Marekani na Israel ambao wao ndio walianza kuishambulia Irani. Mbali na kumua kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Sayyid Ali Khamenei na kuua mamia ya raia pale Irani, lakini pia shambulio la kabla na baada ya Februari 28 ndiyo chokochoko ilipoanzia hapo Marekani na Israel kuishambulia Irani. Na hapa nitakwambia kwa nini nakwambia haya yote, hali ilivyo mpaka hivi sasa, kwa namna ambavyo mambo yanaendelea, kwa namna ambavyo propaganda zinaendelea kuvujishwa na kuonyeshwa waziwazi, ni kwamba Marekani na Israel tayari wameshindwa vita vyake dhidi ya Irani. Na kudhihirisha hilo, mara kadhaa tumeshuhudia pande hizi zote mbili za uhasama, yani upande wa Marekani na Israel wamekuwa wakitoa kauli tofauti, kauli mtambuka juu ya vita hivi ambavyo wao ndio wamevianzisha au wao ndio wamevichokoza. Sasa leo unaweza ukacheka juu ya mambo ambayo yanaendelea na mambo ambayo yanatokea. Kama una kumbukumbu vyema sana, juzi baada ya shambulizi kubwa pale Israeli la kusambaratisha kituo cha nyuklia, yani inamaanisha Dimona, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliongea, alitoa maongezi yake makubwa sana, alitoa malalamiko mengi sana juu ya raia ambao waliuawa pale Dimona, lakini pia na makazi ya raia ambayo waliuawa kwa kile ambacho yeye alisema wameuawa pasi na hatia na mali zimeharibiwa vikali sana. Sasa leo waziri mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu kisirisiri amezungumza na makamu wa rais wa Marekani Bwana JD Vance, ambapo kubwa hasa iliyoinua simu yake na kumpigia JD Vance, makamu wa rais wa Marekani, ni kuomba msaada. Yani hapa ni patamu kidogo, na hapa ndipo ambapo tunaona wazi wazi kwa macho yetu na kwa masikio yetu kuona na kwa kusikia pia kwamba Marekani na Israeli zimeshindwa wazi wazi, yani zinashindwa na zimeanguka pabaya sana. Huku Israeli anaomba msaada na huku Marekani anaomba kusitisha vita kwa Irani. Japo amekuwa akisema kwamba wanazungumza na Irani, lakini Marekani ndiyo ambaye mwenye shida ya kusitishwa vita na sio Irani. Na hili utakwenda kulithibitisha hivi punde, mtazamaji. Sasa waziri mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu amempigia simu makamu wa rais wa Marekani Bwana JD Vance, ambapo nusu ya mazungumzo yao, yani robo mbili ya mazungumzo yao ni kwamba Netanyahu ameomba msaada Marekani isitishe vita na Irani. Yani ameomba msaada Marekani imsaidie Israeli kusitisha vita vyake na Irani, kwamba Israeli inahangamia, yani Israeli inateketea na haina uwezo wa kuhimili vita vya pande mbili, vita vya Gaza na vita kule kwa Irani. Kumbuka wakati Irani ikishambulia Israeli na mashambulizi ni mazito makubwa mno, na kule Gaza bado kuna makundi ya Hezbollah na makundi ya Hamas yanaendeleza kuteketeza Israeli kwa kushirikiana bega kwa bega na Irani. Sasa hapa yani anapokea kipigo kutwa mara tatu Israeli, na hivyo hana uwezo wa kuhimili hiki ambacho kinaendelea kutokea, japo Marekani amekuwa akimsaidia kwa karibu sana kumpatia silaha na kumpatia vikosi vya kijeshi, lakini havimtoshi kwa sababu yeye hana uwezo wa kuhimili yote haya ambayo yakitokea. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja hapa. Waziri Mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu katika mazungumzo yake hayo ambayo ameyafanya hapo na Bwana JD Vance ambaye ni makamu wa rais wa Marekani, amemwambia kwamba waongeze juhudi kubwa na juhudi zao wasishinikize kile ambacho kinafanyika na Irani, yani wasishinikize Irani, yani Irani wasiipe masharti makubwa katika mazungumzo yao ambayo watafanya au wayafanye ili vita hivi viishe, yani viishe bila masharti. Patamu kidogo hapa. Na Benjamin Netanyahu amemuomba Marekani kupitia makamu wa rais wa taifa la Marekani Bwana JD Vance kufanya makubaliano yao, yani wameingia makubaliano na Israeli kupitia Bwana Benjamin Netanyahu juu ya kupelekea kumalizwa kwa vita vya Irani. Kwa hiyo manake hapa katika mazungumzo yao pia Bwana Benjamin Netanyahu amekubali kuingia makubaliano na Marekani kwa taifa lake la Israeli. Japo makubaliano haya hayajawekwa wazi kwamba ni makubaliano ya namna gani. Huwezi kujua, pengine labda ameridhia Marekani aingie Israeli achukue baadhi ya rasilimali kule Israeli, ama ni mpango wao wa kuendeleza kuganda Mashariki ya Kati. Kuna mengi hapa ambayo yapo nyuma ya pazia ambayo hapo mbele siku chache mno tutashuhudia kile ambacho wamekubaliana hapa. Sasa kama unafuatilia kwa karibu sana na kama unaelewa haya mambo, ni kwamba haya mazungumzo kama ni kweli yanayosema ni mazungumzo ya Irani na Marekani, si mazungumzo ambayo Irani ndio imetaka au imeitisha. Ni mazungumzo ambayo Marekani ndiyo ambaye anataka, kwa sababu Irani haijathibitisha katika taarifa yoyote ambayo serikali yake imetoa kwamba wanafanya mazungumzo na Marekani. Marekani anaisaidia Israeli na yeye mwenyewe Marekani akiwa ameshindwa ili kuweza kumaliza vita. Hili liko wazi kabisa kama umekuwa ukifahamu namna ambavyo mgogoro huu ulivyo, na si mazungumzo ambayo yamepangwa kwa pande mbili za uhasama, yani pande mbili za vita, bali ni mazungumzo ambayo Israeli na Marekani ndiyo ambayo wao wanahitaji vita viishe. Yani kiufupi, bila kuzungumza sana, ni wamesalenda katika vita hivi baina ya Irani na wao wawili kwa kushirikiana. Sasa hapa, kama ulikuwa na mpango wa kusitisha ama kustopisha video hii mtazamaji, ni kwamba basi usipange kufanya hivyo, kwa sababu hapa utakosa mambo matamu kweli kweli, kwa sababu hapa ndipo kwenye ukweli, yani kwenye black and white, ipi nyeusi na ipi ni nyeupe, utakwenda kufahamu hapa. Sasa wakati Marekani mapema leo, Rais wa Marekani Bwana Donald Trump alizungumza na waandishi wa habari, na moja kati ya maswali ambayo aliulizwa pale na waandishi wa habari, maswali kuntu kweli kweli, maswali ya kumtoa nyoka pangoni, ni juu ya mazungumzo ambayo yeye alisema awali kwamba atazungumza na Marekani na Irani na kuweza kusitisha yale mashambulizi yake ambayo alipanga kuyafanya, akimpa Irani masaa 48 kusitisha ufungwaji wa mlango wa bahari wa Hormuz. Sasa Trump alipoulizwa na waandishi wa habari kuhusu jambo hilo, alisema ya kwamba tumefanya mazungumzo na tumezungumza, Irani imeridhia, Irani imekubali masharti yetu. Tumemtaka Irani asitishe mpango wake wa nyuklia na tumemtaka Irani asitishe mashambulizi yake huko Mashariki ya Kati, akisema kwamba tumefikia makubaliano ya karibu na Irani na Irani pia imekubali masharti yetu. Sasa hili si la kweli na hii ni propaganda ya wazi. Kwanza hebu tumsikie Donald Trump akizungumza hapa ili tuweze kuthibitisha hiki ambacho nakizungumza hapa.
Today, by probably phone, because it's very hard to find a country. It's very hard for them to get out, I guess.
Tulikuwa na mazungumzo makubwa sana, tulikuwa na mazungumzo mazuri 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 zaidi katika vita vyetu na Irani, lakini kubwa zaidi wa Irani wanataka sana kumaliza vita na kufikia makubaliano, kufikia mwafaka.
But we'll at some
Sisi pia tungependa kufikia makubaliano hayo. Tutafanya na tumefanya mazungumzo mazuri sana. Kama ikiwa tutafikia mazungumzo haya adhima, basi tutamaliza tofauti hizi, tutamaliza swala hili kwa maelewano ya pamoja. Vinginevyo tutaendelea kushambulia kadri tuwezavyo.
They want very much to make a deal. We'd like to make a deal too. We're going to get together today, I guess. But we'll at some point very, very soon meet. We're doing a 5-day period. We'll see how that goes. And if it goes well, we're going to end up with settling this. Otherwise, we'll just keep bombing our little hearts out.
Huyo ni Rais wa Marekani Bwana Donald Trump, na ndivyo ambavyo alizungumza hapo. Amesikika vyema kabisa namna ambavyo alikuwa akisema kwamba Irani ndio ambao wanahitaji mazungumzo na ndio wamefanya nao mazungumzo ili kuweza kumaliza mzozo huu ama kumaliza vita. Sasa jambo la ajabu sana ama jambo la kusikitisha mno kwa Marekani na Israel ni kwamba Irani imepinga, imekanusha madai ya Marekani kuwa katika mazungumzo. Wizara ya mambo ya nje ya Irani chini ya Bwana Abbas Araghchi ndiyo ambayo imekanusha madai haya ikisema ya kwamba hatujakuwa na mazungumzo na Marekani wala hatujawahi kuwa na mazungumzo na Marekani katika muda wa siku 24, yani tangu vita vimeanza na mpaka hivi sasa ni karibu masiku 10 na kitu. Sasa Irani nasema siku 24 tangu vita vimeanza mapema Februari 28 mpaka hivi leo hatujawahi kuwa na mazungumzo na Marekani wala hatuna dhamira ya kuwa na mazungumzo na Marekani juu ya vita vyetu. Na wizara hiyo ya mambo ya kigeni ya Irani ikiwasilisha ujumbe huo na msemaji wa wizara hiyo amesema kwamba Irani itaendelea Na msimamo wake madhubuti wa Jamhuri ya Kiislamu kuhusu mlango wa bahari wa Hormuz na masharti ya kufunguliwa kwa mlango huu wa bahari wa Hormuz na kusitisha vita hayana nafasi kwa Wairani na hayatabadilika. Huyo ni msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Irani Bwana Ismail Baghaei, ambapo akizungumza na shirika la habari la Irani la serikali yani IRNA, ambapo amesema ujumbe umewasilishwa katika siku za hivi karibuni kupitia nchi kadhaa rafiki, akionyesha kile alichokiita nia ya Washington ama Marekani ya mazungumzo ya kukomesha vita, lakini Irani haiko tayari, haitakuja kuwa tayari juu ya hilo. Na akizungumza hilo pia Bwana Ismail Baghaei ameweka wazi ya kwamba Irani itajibu mashambulizi na itaendeleza mashambulizi juu ya chochote kile ambacho Marekani atakifanya katika miundombinu yake ya nishati huko Irani. Kwa hivyo Irani haitaki kusitisha vita na haiko tayari kwa masharti yoyote ya Marekani na iko tayari kwa mpango wa Marekani kushambulia miundombinu ya umeme. Ndivyo ambavyo Bwana Ismail Baghaei amezungumza hilo, amesema mwenyewe kwa mdomo wake. Sasa kufuatia kauli hiyo ya msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Irani Bwana Ismail Baghaei, jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC limefanya mashambulizi makubwa na likionyesha kwamba haliko tayari kwa mazungumzo na Marekani. Limeshambulia kambi za Marekani huko Mashariki ya Kati, ambapo ni mashambulizi mapya yameanzisha. Sasa hilo limeelezwa na jeshi la Irani kupitia taarifa yake kwa umma na picha za anga ambazo zimechapisha zikishambulia kambi hizo za Marekani huko Mashariki ya Kati, ambapo picha hizo zinaonyesha makombora ya balistiki ya Irani pamoja na ndege za droni zikishambulia kambi za kijeshi za Marekani, mataifa ya Kiarabu, lakini pia na Israeli, mataifa ya Kiarabu ikiwemo kambi ya Marekani huko Saudi Arabia, lakini pia na Kuwait pamoja na UAE. Jeshi la Irani kupitia msemaji wa makao makuu ya IRGC Bwana Ibrahim Zolfaghari ameionya Marekani akisema kwamba IRGC inaendeleza mashambulizi huko Mashariki ya Kati katika kambi za Marekani na kambi za kijeshi za mataifa hayo, lakini pia na Israel, ambapo amesema Marekani ni waoga mno, yaani wamekuwa wakificha kile ambacho Irani inafanya kwa majeshi ya Marekani, lakini pia na kwa jeshi la Israel, ambapo haitoi idadi halisi ya vifo, haitoi idadi halisi ya mashambulizi ya Irani, japo watu wengi mno wanauawa na kufariki dunia katika mashambulizi hayo, wengine wakijeruhiwa vikali. Na amesema ya kwamba Marekani inatumia propaganda na drama kama za movie za kile ameita Hollywood nchini Marekani. Na akizungumza hayo yote, Bwana Ibrahim Zolfaghari amesema:
بسم الله الرحمن الرحیم. دشمنان ما می‌دانند ادامه جنگ یعنی ویرانه دیگری بر روی پایگاه‌های سیاسیشان که قابل
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Leo tuna ujumbe muhimu kwa Marekani na kwa watu wote wa Amerika kwa jumla juu ya hiki ambacho kinaendelea hivi sasa, vita vyetu dhidi yao.
نهاد انقلاب اسلامی به صورت تنومند و غیر قابل شکست تبدیل شده است. داغدار اما خسته نشید.
Marekani inaficha idadi halisi ya waliokufa na kujeruhiwa vikali kutoka kwa wananchi wake, na kama takwimu za kweli zingetolewa, Wamarekani wangegoma kuruhusu watu wao, vijana wao kuendelea kupigana Mashariki ya Kati.
دعاهای ما، صلح مؤسس ما برای پیروزیدن شماست. ادامه جنگ برتری نیروهای مسلح کشورمان اجازه بازتولید زخم نخواهیم داد. شکست شما را یاد گرفتیم و آن مقاومت است.
Ikiwa jeshi lenu Marekani lingeripoti takwimu halisi kwa usahihi na kwa wakati, mngekumbana na upinzani mkali kutokea kwa watu wenu wenyewe ndani ya Marekani, na hivyo kinachoendelea ni sawa na maigizo ya Hollywood.
تغییر موازنه قدرت که از مدت‌ها قبل رخ داده، حالا صدایش در به گوشتان می‌رسد. جنگ مادامی که گزینه تعرض به این خاک از دستور کار و راهبرد جنایتکاران هست ادامه خواهد داشت.
Nikwambie tu Trump kwamba huwezi kufanikisha chochote kile kwa sarakasi za vyombo vya habari.
درنده خوهای کودکانه مرز جنایتکاران عادت همیشگی آنها شده باید بفهمند، اما این نادانها هنوز نفهمیدند که مدام در منطقه است چرا مفتضحانه شکست می‌خورند.
Huenda hata wewe mwenyewe hukuwahi kufikiria kushindwa mara nyingi kiasi hiki. Irani itapambana, itaendeleza mashambulizi makali zaidi na haiko tayari kwa mazungumzo.
ادراک من را عیان کرده است و ما النصر الا من عند الله العزیز الحکیم.
Donald Trump. E bana, mambo ni moto zaidi, vita vya Iran na Marekani. Hivyo ndivyo hali halisi ilivyo vita hivi vya Irani na Marekani. Kwa hivyo mpaka hapo tayari tumeshajua kwamba Marekani na Israeli wamesalenda, Marekani na Israeli wameshindwa vita vyake na Irani, ambapo hapa Irani inadhihirisha kwamba yeye si taifa la mchezo mchezo, si taifa la kispoti spoti, wako vyema zaidi kivita. Na hapa hatari kubwa inakwenda kutokea kwa Marekani na Israel, kwa sababu tayari hapa inaonekana kwamba wao wamesalenda, wao wameshindwa, lakini Irani inaendeleza mashambulizi makali zaidi kwa mataifa hayo hasimu wa Irani, yani Israeli na Marekani, lakini pia na washirika wake kule Mashariki ya Kati. Bwana, nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa na sisi na kutufuatilia kila dakika na kila sekunde kwa taarifa zetu kubwa kutokea Mashariki ya Kati, vita vya Iran na Marekani.
Mimi naitwa Chifu Mkuu wa Itifaki, hapa ni Yuhoma TV. Nikwambie tu habari nyeti na habari kubwa kama hizi zinapatikana hapa pekee kwa uchambuzi wa kina, ufafanuzi, tukibagaza taarifa bila kumung'unya wala kupepesa kile ambacho kimeandikwa kutokea kule Mashariki ya Kati, si kwa Irani wala si kwa Marekani. Pale Instagram andika afisa3_official ama afisa3_official, utanipata vyema kabisa kwa ajili ya moja na mbili, matangazo na huduma nyingine nyingi. Basi wewe ni cheki hapo ama tucheki kupitia bio yetu hapa kwenye ukurasa huu huu wa YouTube. Usisahau kusubscribe. Uwe na wakati mwema hadi wakati mwingine.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.